Habari za miaka mitatu. Nashukuru mmekuja kwenye mkutano wangu wa kwanza na vyombo vya habari vya Tanzania tangu nirudi nchini tarehe 27 ya mwezi uliopita. Inakaribia mwezi sasa. Na katika hiki kipindi cha karibu mwezi nahojiwa kila siku, kila siku na vyombo vya habari vya Kenya, Afrika Kusini, Nigeria mara moja, na vyombo vya habari vya kimataifa. Kila siku. Vyombo pekee vya habari ambavyo vimeonyesha kutokujua kwamba nimerudi Tanzania ni vyombo vya habari vya Tanzania, vya kwetu. Mmejitahidi sana, au wakubwa wenu wamejitahidi sana kuhakikisha kwamba haijulikani kama nimerudi na kinachoendelea. Lakini nafikiri Watanzania wameshaelewa sana kinachoendelea, kama ambavyo imedhihirishwa katika mikutano mingi ambayo nitaizungumzia muda si mrefu. Watanzania wanaelewa kila kinachoendelea kuhusu vyombo vyetu vya habari na kwa nini havitangazi hili jambo ambalo walimwengu wanalifuatilia kwa ukaribu sana. Niwashukuruni hata hivyo kwa kuja leo. Nataka nizungumzie masuala ya uchaguzi mkuu huu na masuala ambayo yamejitokeza tangu nilipochukua fomu za kuteuliwa kuwa mgombea urais wa chama chetu, na vile vile tangu wagombea wengine wa ubunge na udiwani wa Chadema walipochukua fomu zao za uteuzi, na yote ambayo yanahusiana na zoezi hili. Nianze na ya kwangu ya mgombea urais. Tulichukua fomu za uteuzi mimi na mgombea mwenza wangu Mheshimiwa Salum Mwalimu tarehe 8 Agosti ya mwaka huu, na siku hiyo hiyo tulianza safari ya kutafuta wadhamini kama inavyoelekezwa na sheria ya uchaguzi. Na toka tarehe 8 hiyo ya Agosti mpaka tarehe 20 Agosti, siku 12 baadaye, mimi na mgombea mwenza wangu tulifanya ziara katika mikoa 16 ya Tanzania bara. Mikoa 16 ya Tanzania bara. Tumekwenda Dodoma, tulianzia Dodoma, tumekwenda Singida, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Mara, Simiyu, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro, Iringa, Mbeya, Songwe na Njombe. Katika mikoa yote hiyo tumefanya mikutano mikubwa sana na wananchi. Tumefanya mikutano mikubwa sana. Of course vyombo vya habari vya kwetu hasa hasa televisheni na magazeti havijaona mikutano hiyo. Kwa hiyo haikuonyeshwa mahali popote. Lakini ukiangalia kinachoendelea mtandaoni utajua jinsi gani ambavyo Mamia ya maelfu ya Watanzania wamehudhuria mikutano hiyo kila mahali ambapo tumekwenda katika hiyo mikoa 16. Tumefanya mikutano mikubwa sana. Mikutano hiyo inaonyesha kitu kimoja, angalau kwetu inaonyesha kwamba Watanzania wako tayari kwa mabadiliko makubwa ya kisiasa kwenye uchaguzi mkuu huu. Watu hawakuja kumshangaa huyu aliyepona risasi 16, walikuja kumuona kiongozi ambaye wanamfahamu sana na wamemfahamu kwa miaka mingi tu, na wanamfahamu kwa sababu licha ya matatizo makubwa aliyopitia bado amesimama imara katika kutetea haki za nchi hii, kutetea maslahi ya nchi hii. Hawakuwa wanakuja kunishangaa kama alivyosema mtu fulani. Watanzania wako tayari kwa mabadiliko na hawatakuwa tayari, Watanzania hawatakuwa tayari kufanyiwa mchezo mchezo kwenye uchaguzi mkuu huu. Hawatakubali. Nafikiri hiyo ni message kubwa ambayo imejitokeza katika mikutano yote hii. Sasa nasikia kuna kelele kelele hivi kwamba mnafanya kampeni kabla ya wakati, mtawekewa pingamizi, nini, makelele. Nataka nilisemee hilo kwa kifupi sana. Hayo ni makelele. Makelele. Kwenye sheria zetu za uchaguzi hakuna kitu kinachoitwa kosa la kufanya kampeni kabla ya wakati. Hakuna kosa la aina hiyo. Hilo neno kampeni maana yake ni kampeni baada ya kuteuliwa wagombea. Kwa hiyo ambayo amefanya Magufuli kwa miaka 5 ya kujionyesha anavyofaa sio kampeni. Ambacho tumekifanya sisi kwa siku 12 kuonyesha tunavyostahili kuchaguliwa na kuondokana na Rais Magufuli, wala sio kampeni kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Kwa hiyo hayo makelele mnaweza mkayapuuza kwa jinsi ambavyo yanastahili kupuuzwa. Katika ziara hii tumepata wadhamini. Sheria ya uchaguzi inasema mgombea urais apate wadhamini wasiopungua 200, wasiopungua. Haya maneno yana maana yake. Wasiopungua 200 kutoka mikoa 10 ya Tanzania, na miwili kati ya hiyo inatakiwa iwe mikoa ya Tanzania Zanzibar. Sasa kwa uchache kabisa, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, tunatakiwa tupate wadhamini 2,000 katika hiyo mikoa 10 ya nchi hii. Sheria hairuhusu, haikatazi tukipeleka wadhamini milioni 10 au milioni 29 ambao tumeambiwa ndio idadi ya wapiga kura waliojiandikisha. Sheria inaturuhusu kupeleka waliotudhamini milioni 29. Inatukataza tu kupeleka pungufu ya 2,000. Kwa hiyo hawa wanasema si wadhamini anatakiwa wawe 200 tu. Wanatakiwa wasiwe chini ya 2,000. Wanatakiwa wawe wanaweza kuwa zaidi ya 2,000. The sky is the limit. Hiyo mbingu ya blue hiyo ndio kizingiti cha wadhamini unaoweza kuwapeleka katika tume. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi sana na hizi kelele, ni kelele tu za watu wasiojua sheria za uchaguzi za Tanzania. Hii ziara imetuletea kitu gani kingine? Ziara hii imeonyesha jinsi gani moja jinsi ambavyo chama chetu kina nguvu.
Miaka 4 iliyopita, tarehe 6 Februari 2016, wakati wa maadhimisho ya miaka 39 ya CCM Singida, Rais Magufuli alitangaza hadharani kwamba atahakikisha kwamba ifikapo mwaka 2020 hakutakuwa na chama cha upinzani. Sasa nafikiri ukimuuliza leo anaweza akakwambia unaleta uchochezi na ukashughulikiwa na watu wasiojulikana. Ukweli ni kwamba huo utabiri huo au hicho alichokisema Mheshimiwa Rais wetu kimefail spectacularly. Hiyo utabiri kwamba ataangamiza upinzani umefeli vibaya sana. Upinzani wa leo una nguvu kuliko upinzani ulivyokuwa mwaka 2015. Tuna wanachama wengi zaidi, tuna wafuasi wengi zaidi, na upinzani umesambaa katika kila sekta ya Tanzania ikiwemo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi kuna watu wananipigia simu, wagombea wa CCM, wanasema hata sisi tumechoka. Kwa hiyo huo utabiri umefail big time. Big time. Na ushahidi wa wazi kabisa ni hiyo mikutano ya ambayo tumefanya katika kipindi hiki. Hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba ziara hii imetuonyesha jinsi ambavyo chama tawala cha Mapinduzi na wagombea wake wote walivyo na hofu kubwa juu ya nguvu tulionayo. Hofu kubwa. Na hofu hii inajionyesha katika matendo haya yafuatayo ambayo yameshatokea katika kipindi hiki cha hizi wiki mbili ninazozungumzia. Tarehe 13 ya mwezi huu, usiku wa kuamkia tarehe 14, wakati tukiwa tunaelekea Arusha, ofisi yetu ya kanda ya kaskazini iliyoko mjini Arusha ilishambuliwa kwa kuchomwa moto na wanaoitwa watu wasiojulikana, lakini tumeshawajua ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu bahati nzuri hiyo ofisi imekodishwa kutoka kwa mtu ambaye ana mahusiano na mmojawapo wa wagombea udiwani wa CCM, na huyo mgombea udiwani wa CCM amesema kwamba waliochoma hiyo ofisi ni viongozi na wanachama wa CCM wa kata ya Kimandolu Arusha, jimbo la Arusha mjini. Na taarifa hizo tumezipeleka polisi, na polisi tumezipeleka kwa sababu tunatimiza wajibu wetu. Hatuna shaka yoyote kwamba polisi hawatafanya chochote, kwa sababu kwenye mashambulizi dhidi ya Chadema huwa hawafanyi chochote. Siku iliyofuata tarehe 14 ya mwezi wa 8, wakati msafara wetu ukiwa jimbo la Hai, jimbo la mwenyekiti wa chama taifa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, ofisini, sio barabarani ambako tumefanya mikutano kwingine kote. This time tumefanyia kwenye ofisi ya jimbo, ndani ya ofisi ya jimbo. Tulishambuliwa na watu ambao ni vijana wa CCM walioandaliwa na mkuu wa wilaya ya Hai anaitwa Lengai Ole Sabaya. Na taarifa za kushambuliwa kwetu tulishaanza kuzipata tangu tarehe 12 tukiwa njiani kuelekea mkoa wa Manyara. Zilikuwa mitandaoni kila mahali. Lakini ni kawaida ya jeshi la polisi la kwetu kukamata watu wanaofanya makosa ya mtandaoni wanapoyafanya dhidi ya CCM au viongozi wa CCM, Lakini wana CCM wakiyafanya dhidi ya watu wengine, basi hilo sio kosa. Kwa hiyo polisi hawakukamata mtu yeyote. In fact, siku tunashambuliwa, magari mawili ya polisi yakiwa yamejaa askari polisi yakiongozwa na OCD wa Hai yalikuwa pande mbili za hiyo ofisi, upande wa kulia na kushoto. Tunarushiwa mawe ndani ya ofisi na vijana hawa wa CCM wakiwa nyuma ya mistari ya polisi. Kwa polisi walikuwa wanalinda hilo shambulio, hawakutusaidia. Ilibidi vijana wetu, watu wetu wapambane na hawa wahuni waliokuwa wanatushambulia in the presence ya jeshi la polisi likiongozwa na OCD. Na hii vile vile wala sio chochote cha ajabu, kwa sababu jeshi letu la polisi ni jeshi la kudhibiti wapinzani, ni jeshi hasa hasa la kudhibiti Chadema. Wahalifu wengine wanaofanya uhalifu dhidi ya Chadema hao hawana shida. Kwa hiyo hatukusaidiwa, pamoja na kwamba polisi walikuwa pale kuwalinda hawa wavamizi, watupa mawe. Katika kipindi hiki hiki katibu wetu wa jimbo la Ruangwa, jimbo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, alitekwa nyara na watu waliokuwa wanamwambia tunamtafuta mgombea ubunge wa jimbo la Ruangwa. Na kama mtakumbuka, wagombea wawili wa chama cha ACT nao wa jimbo hilo hilo la Ruangwa walivamiwa na kukatwakatwa mapanga kwa sababu hawatakiwi wagombee kumpinga waziri mkuu. Sasa mgombea wetu hakupatikana kwa sababu alifanikiwa kukimbia. Lakini baada ya kushindwa kumteka au kumshambulia, sasa wamemnyima fomu. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa ambaye ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo amekataa kutoa fomu kwa mgombea wetu akidai kwamba fomu za Chadema zilishachukuliwa na nani hajasema mpaka sasa hivi. Na hayo ni makosa ya wazi wazi kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Na tunaiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ichukue hatua za haraka kabisa. Kwanza, kuhakikisha kwamba mgombea wetu anapewa fomu yake ya uteuzi ili aweze kugombea, lakini vile vile kumuondoa kazini mara moja huyo msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Ruangwa. Clearly, wazi kabisa inaonekana kwamba mpango ni kumfanya Kassim Majaliwa apite bila kupingwa. Hataweza kupita bila kupingwa kwa uhuni wa aina hii. Hatutakubali, na sidhani kama wananchi wa nchi hii watakubali kuona uhuni wa aina hii. Kwa mgombea wetu apewe fomu, na vile vile huyo msimamizi wa uchaguzi afutwe kazi ya usimamizi wa uchaguzi haraka iwezekanavyo. Ataleta balaa, kwa sababu clearly ni mtu anayeelekea kwamba tayari ana mgombea wake na ana mbunge wake. Kipindi hiki hiki wagombea wetu wa ubunge wawili, Felix Mkosamali wa jimbo la Muhambwe na Joseph Mbilinyi wa jimbo la Njombe mjini, Mbeya mjini, samahani, nao walikamatwa na jeshi la polisi kwa kisingizio cha kufanya maandamano yasiyo rasmi wakati wanaenda kuchukua fomu zao za uteuzi. Kilichokuwa kinatafutwa na jeshi la polisi ilikuwa ni kuwanyang'anya wagombea wetu fomu za uteuzi. Sasa walifanikiwa kuzikimbiza, lakini clearly jeshi la polisi lilitaka kuchukua hizo fomu za uteuzi.
Na nasema haya kwa sababu leo hii kama mnafuatilia, Tulia Ackson, yule viti maalum wa Ikulu, amepelekwa kuchukua fomu za uteuzi kwa maandamano yaliyoongozwa na magari matatu ya jeshi la polisi. Wakwetu alisindikizwa na watu wake na wanachama wake wa CCM, amesindikizwa na jeshi la polisi kwa kutumia magari ya jeshi la polisi, kinyume kabisa na maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020, kutumia mali za serikali kwa ajili ya masuala ya kiuchaguzi ya chama cha siasa. Mkuki ni kwa Chadema, ila kwa CCM ni uchungu. Tukifanya sisi ni dhambi, tunastahili kukamatwa. Wakifanya CCM ni sawasawa, kwa sababu ni CCM. Hiyo haikubaliki. Ukweli ni kwamba ukiachia magari ya polisi kumsindikiza Tulia Ackson, hatuna shida kabisa na yeye kusindikizwa na wanachama wa CCM, ili mradi na sisi tunapopeleka fomu au kurudisha fomu twende na watu wanaotaka kutusindikiza. Sheria zetu hazikatazi, hakuna kitu kinachokatazwa. Hatutaki kufanyiwa uhuni, hatutaki double standards. Tuendelee. Usiku wa leo, usiku wa kuamkia leo, mgombea wetu wa udiwani wa kata ya Kerege, jimbo la Bagamoyo, ndio, anaitwa Martin Fultas Anei Sultani, sio Fultas, Martin Sultan Anei ametekwa nyara na wana CCM. Wakaenda mahali wakakuta wameingia mahali wasipopajua, wakakimbia wakaacha na gari. Alipofanikiwa kuondoka amepata msaada, akaenda polisi. Hiyo gari polisi walienda kuilinda, baadaye akaja mwenye nayo aliyekuwa anaiendesha wakamkamata. Hivi tunavyozungumza yuko polisi Mlandizi, wana CCM, na walikuwa wanampeleka huyu mgombea wetu wa kata ya Kerege, wanampeleka Morogoro ili asiweze kurudisha fomu za uteuzi. Kwa kumekuwa na kuna mambo ambayo yanaonyesha clearly, nilisema kwamba Chama cha Mapinduzi na watu wake wana hofu kubwa ya uchaguzi, na wana hofu kubwa kwa sababu wanajua upinzani wa leo ni mkubwa kuliko walivyofikiria wakati wanaanzisha vita dhidi ya upinzani miaka 5 iliyopita. Wagombea wetu na wanachama wetu wameshambuliwa na kupigwa katika jimbo la Ruangwa la Waziri Mkuu na katika jimbo la Kavuu ambako mtoto wa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda anagombea. Mtoto wake anaitwa Geoffrey nafikiri, anagombea katika jimbo la Kavuu. Watu wetu wamepigwa sana. Sasa yote hii inaonyesha kwamba wana hofu. Njia pekee ya kutushinda ni vurugu, ni kutufanyia vurugu. Mgombea wetu wa jimbo la Morogoro Kusini John Mwenegoha amenyimwa fomu za uteuzi mpaka sasa hivi kwa sababu ambazo hazieleweki, kwa sababu tulishapeleka maandishi ya katibu mkuu wa chama kuthibitisha kwamba John Mwenegoha ndiye mgombea wetu halali wa jimbo la Morogoro Kusini. Na mnafahamu fomu za wagombea wetu zilichukuliwa kihuni kihuni tu katika majimbo ya Kibamba, Mbagala, Kigamboni na Kilombero. Kwingine huko hawa wasimamizi wa uchaguzi wana CCM hawa walitoa fomu kwa watu ambao sio wateule wa chama, na imetuchukua jitihada kubwa sana kuweza kuzirudisha. Zimepatikana. Kwa hizo njama zimefeli.
Na hizi zingine njama njama, ujinga ujinga huu vile vile utafeli. Sasa naomba nizungumzie yanayokuja ambayo tuna taarifa zake. La kwanza linahusu mgombea wa urais wa Chadema, mimi. Wote mnafahamu nimekuwa na kesi nyingi katika mahakama ya kihistoria ya hakimu mkazi wa Dar es Salaam, Kisutu. Sasa ni vizuri mkafahamu kwa nini nasema ni mahakama ya kihistoria. Mahakama ya Kisutu ndio mahakama iliyomhukumu mtu aitwaye Julius Kambarage Nyerere kwa makosa ya uchochezi dhidi ya dola ya kikoloni mwaka 1958. Miaka 62 baadaye, mahakama hiyo hiyo imetumika sana kuwahangaisha, kuwatesa, kuwa persecute wapinzani wa serikali ya CCM, kama ambavyo wakoloni wa Kiingereza walimpersecute, walimsumbua na walimtesa baba wa taifa hili. Kwa hiyo Kisutu ina sehemu yake safi kabisa katika historia ya mapambano ya kudai haki katika taifa hili. Sasa mimi nina kesi 6 katika mahakama hiyo. Nadhani inaweza ikawa ndio rekodi mpaka sasa ya mgomvi mkubwa wa tawala kuwa na makesi mengi ya uchochezi katika hiyo mahakama ya kihistoria ya Kisutu. Sasa hizo kesi zote zilifunguliwa kati ya 2016 na 2017. Na tangu niliposhambuliwa Septemba 7, 2017 mpaka niliporudi tarehe 27 Julai, kesi zote hizo zilikuwa zimesimama kwa sababu haziwezi kaendelea kama mmojawapo wa watuhumiwa hayupo. Kwa hiyo zote zilikuwa zimesimama, hakuna iliyoendelea hata moja. Nilivyorudi tu ile wiki, siku mbili baada ya kurudi, kesi hizo zikaanza kuibuli immediately, mara moja. Sasa zimeitwa zikapangiwa tarehe 26 ya mwezi huu, yaani siku ya Jumatano, ambayo ndiyo siku ya kujua kama tunamgombea urais au hatuna. Mimi natakiwa katika tukio kubwa linalokuja katika kila mara moja kwa miaka mitano, tukio la kikatiba linalokuja mara moja kwa miaka mitano, mimi ni mshiriki mkubwa katika tukio hili la mwaka huu. Natakiwa niwe mbele ya hakimu mkazi wa Kisutu nikijibu mashtaka ya uongo, ya kupandikiza, ya kijinga, ya uchochezi. Na kuipanga tarehe 26 Agosti, lengo lake ni kunifanya nichague nifuate utaratibu wa kikatiba huu ambao unakuja mara moja kila baada ya miaka mitano wa kutengeneza uongozi wa nchi hii, au niende nikajitetee kwa hakimu Simba. Tuhatarishe mustakabali wa kikatiba unaokuja mara moja kila baada ya miaka mitano, ili Bwana Simba na wale wanaofikiri wanaweza wakashinda mahakamani wapate siku yao. Sasa kwanza nataka niseme kwamba kuna nini nyuma ya hiyo? Nyuma ya hiyo siku ya tarehe 26 kitu gani? Kwa nini imepangwa hivyo?
Taarifa ambazo tumezipata kutoka vyanzo mbalimbali vya ndani ya serikali ni kwamba hiyo tarehe 26 wakati niko Kisutu nitasomewa mashtaka mapya ya uchochezi, wanaweza wakatunga chochote, lakini plani ni kwamba tarehe 26 ambayo ndio siku ya kujua kama tuna mgombea urais au la, natakiwa nibananishwe mahakamani, nisomewe mashtaka mapya, halafu mawakili wa serikali kama kawaida yao waseme asipate dhamana huyu, atakimbia, huyu atatoroka. Pamoja na kwamba baada ya miaka 3 ya kuwa nje ya nchi nimerudi mwenyewe, sijaletwa na kwa pingu, kuja mwenyewe kabisa. Lakini watasema huyu anaweza akakimbia, huyu asipewe dhamana. Na kwa vile sina mpango wa kukimbia nitabisha. Kwa katika hayo mabishano hakimu atasema, ataandika, atatoa uamuzi baada ya siku kadhaa. Na kutoa uamuzi baada ya siku kadhaa manake ni kwamba natakiwa nikawe mgeni wa serikali Segerea. Ndio plani yenyewe. Na nikipelekwa Segerea manake ni kwamba hayo mapingamizi ya kijinga yanayoandaliwa Dodoma yatawekwa, hayatakuwa na mtu wa kuyajibu, kwa sababu anayetakiwa kuyajibu ni mgombea urais. Sasa kwa vile nitakuwa nimebananishwa Segerea na haya makosa ya kijingajinga, haya mashtaka ya kipuzi puzi haya, basi kule Dodoma watasema huyu mweke wa pingamizi ameshindwa kujitetea, pingamizi linakubaliwa, Chadema haina mgombea, Rais Magufuli anachekelea all the way kwenye ushindi. Hiyo ndio plot, ndio maana ya hiyo tarehe 26 ijayo, kuhakikisha kwamba ninaenguliwa. Sasa nafikiri mtakuwa mmeona barua ya mawakili wangu wa Uingereza. Wamemwandikia rais na wamemwandikia na jaji mkuu. Uzuri wa mwaka huu ndugu zangu ni kwamba hakuna rafu ya watu wasiojulikana tena. Dunia inatazama. Hakuna kujificha. Hakuna kujificha. Kwa hiyo tulipopata taarifa hizi tumezisambaza kila mahali, na mawakili wangu wameshamwandikia Rais Magufuli ambaye ndio kiongozi wa serikali na jaji mkuu ambaye mahakama zake ndio zinatumika kwenye hizi ploti za kipuzi puzi hizi. Wamemwandikia barua kumwambia kwamba hili halitapita bila consequences. Kutakuwa na consequences. Yeyote atakayejaribu kuvuruga uchaguzi mwaka huu kutakuwa na consequences ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunataka uchaguzi huru na wa haki. Tunataka tushindwe kwenye sanduku la kura, sio tushindiwe mezani. Ushindi wa mezani haukubaliki kwa mujibu wa sheria za Tanzania, haukubaliki kwa mujibu wa sheria za kimataifa, na dunia haitakubali na sisi hatutakubali. Kitu pekee tutakachokubali ni uchaguzi huru na wa haki, sio vinginevyo. Kwa hizi njama hizi za kukamata watu ili waenguliwe kihuni kihuni, zitakuwa na serious consequences kwa hao wanaozipanga na kwa nchi yetu. Nchi hii tegemezi sana, kama hamjui. Nchi hii ni tegemezi kweli kweli. Hatusomeshi watoto wetu sekondari bila hela za Benki ya Dunia. Inabidi tukaombeombe huko pamoja na majidai yote. Hatuendi popote bila misaada ya nchi za nje. Na nchi za nje zinafuatilia uchaguzi huu kwa karibu kweli kweli. Hao wanaoitwa mabeberu huku wanatulisha, wanafuatilia huu uchaguzi kweli kweli, na dunia inaufuatilia na majirani zetu wanaufuatilia. Kwa hiyo kutakuwa na consequences, wala msiwe na Msiwe na shaka na hiyo. Sasa basi, kwa vile wanapanga kufungua mashtaka mapya siku ya Jumanne, tutaona tu. Tutaona tu. Tutaona tu. Tutaona watafika wapi na hizo ploti zao. Nachotaka kusema kwa Watanzania na kwa kila mtu nje ya Tanzania, kwa marafiki zetu na kwa maadui zetu, ni kwamba uchaguzi mkuu huu kuliko uchaguzi mwingine wowote katika historia ya nchi hii unafuatiliwa kuliko maelezo. Hakuna kujificha, hakuna watu wasiojulikana. Sasa naomba nimalizie ili muulize maswali. Na nimalizie kwa mahali nilipoanzia juu ya vyombo vya habari vya kwetu. Sijui kama nyie waandishi wa habari mnalielewa kiasi gani hili, lakini tumekuwa kichekesho cha dunia. Ukifungua ITV au Star TV au Channel 10 au TBC, ukisoma Uhuru, Jamvi la Habari au lile la yule Bwana Musiba au gazeti lolote utakalochukua, mziki ni ule ule. CCM, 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 Magufuli, Magufuli, Magufuli. Tumekuwa ni kichekesho cha dunia. Uthibitisho ukitaka wa jinsi ambavyo uhuru wa habari umepotea katika Tanzania ni coverage ya vyombo vyetu vya habari katika uchaguzi huu. Sasa nafahamu nyie waandishi mliokuja hapa, nyie sio mnao, nyie mnachukua mnapeleka kwa wahariri wanaoamua kitu gani kiandikwe au kirushwe kwenye televisheni ni wahariri wenu pamoja na yule bwana Abbas. Abbas ndio amekuwa mhariri mkuu wa vyombo vyote vya habari katika nchi hii. Hali ya vyombo vya habari vya nchi yetu ni mbaya sana. Uhuru wa habari umepotea kabisa. Na nimesema hadharani na nataka niseme hapa leo, idara ya habari maelezo katika taasisi ambazo hazihitajiki kabisa katika nchi ya kidemokrasia, nchi inayojiita ya kidemokrasia, huhitaji taasisi ambayo jukumu lake pekee ni kudhibiti uhuru wa habari na uhuru wa kupashana wa vyombo vya habari. Nikichaguliwa rais, idara ya habari maelezo itakuwa mojawapo ya taasisi za kwanza kabisa kuondolewa katika mfumo wetu wa haitakuwepo, hakutakuwa tena na idara ya habari maelezo ambayo kazi yake ni kuharibu uhuru wa habari badala ya kutengeneza utaratibu wa watu kupashana habari vizuri. Kwa hiyo habari maelezo, miezi yenu hii ndio miezi yenu ya mwisho. Tukishinda uchaguzi mkuu huu, Mohamed Abbas, utafute kazi ya uwakili kama unaweza kusimama mahakamani, au utafute kazi nyingine. Unajua, nasikia hata uandishi wa habari hajawahi kuwa mwandishi wa habari. Kwa hiyo kwangu ni hayo ndugu zangu. Kama kuna mwenye swali nitafurahi kuyajibu maswali yenu. Nawashukuruni.